Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamuhusisha msanii Hanstone. Bana, kama kuna mtu amfahamu Hanstone, aliwahi kuimba ngoma moja hivi na Maua Sama ikahiti kweli kweli, ngoma ya Niokote. Yule dogo ambaye aliimba na Maua Sama ndiye Hanstone. Sasa Hanstone, kuna kipindi msanii Diamond Platnumz alimsajili katika record label ya WCB Wasafi, na lengo kubwa la Hanstone kusajiliwa katika record label hiyo bana ni kuitumikia hiyo record label kama msanii wa WCB Wasafi. Sasa baadaye tukashangaa tu stories za Hanstone zikaishia juu juu, tunasikia ameondoka, mara mambo gani yametokea na Diamond Platnumz, mambo yakawa ni mengi sana, lakini tukawa hatuelewi ni kitu gani ambacho kilitokea kwa Hanstone mpaka akaondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na ndio maana Hanstone kwa sasa hivi akaamua kuja kueleza umma na kueleza ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kitu gani ambacho kilitokea kati yake na msanii Diamond Platnumz, ni nini ambacho kilisababisha Hanstone akatimuliwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Hanstone ameweza kuja kufunguka kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa aliandika ujumbe ambao ujumbe huo ukiwa unaonesha wazi kwamba yeye alidhulumiwa haki yake na record label nzima ya WCB Wasafi. Sasa kupitia peji yake ya Instagram, Hanstone aliandika ujumbe ukiwa unasema, bana, just imagine nilikaa nasubiri kwa kipindi cha muda wa miaka 3 usiokuwa na faida hapa Wasafi, zaidi ya kuwanufaisha nyie tu visokoro. Na kinachoniuma zaidi, mwisho wa siku hata nilipoona inachosha na inatosha, baada ya kuona mnavunja mkataba wenu wenyewe kwa kukiuka na kuvisahau vipengele vilivyokuwepo kwenye mkataba hapo WCB. Mimi kwa wema kabisa, bila hata kutaka kelele na mtu, baada ya kuona hamkuwa na mipango ya dhati na mimi zaidi ya kutaka kunipoteza kwenye game na kwenye kila kitu, yani almanusra hata kufa kabisa. Sababu ya furaha yangu nilionayo na hii talenti yangu tu aliyonikabidhi Baba Godi. Yani mfano eti mimi msanii wa lebo yenu nije na nyimbo tu hamjui na rekodi wapi, na mshani saini hamkuwa mnajua naishije kama msanii wenu. Na nikiwaletea hizo nyimbo tena mnaanza kuzijaji kwa kuziogopa, kuzifananisha na wasanii wa international, na nyie hamsapoti wasanii wanaofanya international game, na unaanza kuzitamani na kuzitaka zingine ziwe za kwako ili huko international uende wewe, pesa yako tu peke yako tu. Da, inasikitisha sana. Eti madai uimbe na wasanii wakubwa huko mbele zitasaidia wherever. Hata kama nilikuwa na mapenzi ya dhati na mziki wako, nilikuwa na kukubali sana na ushabiki juu yako, that is why nilikuwa hata sina hata sijui hata kuhusu pesa, lakini kiu yangu nitimize ndoto zangu na tulichokiandika kwenye mkataba. Huo ni ujumbe ambao Hanstone aliuposti kwenye peji yake ya Instagram na kuonesha waziwazi kwamba kuna kipindi bana, baada ya yeye kusajiliwa katika record label ya WCB Wasafi, kuna kipindi anaandika ngoma anazikabidhi kwa msanii Diamond Platnumz ili mradi tu aweze kupatiwa ile haki yake kama msanii, na kama ambavyo tunajua wasanii wanaokuwa chini ya record label bana, ni lazima record label iweze kuwahudumia kwa kila kitu, namna ya kurekodi video inatokaje, kila kitu. Yani msanii kazi yake tu ni kutunga nyimbo, lakini pia kuingia studio na kuweka sauti yake, lakini mambo mengine yote yanamalizwa na record label. Sasa Diamond Platnumz, inavyosemekana katika huu ujumbe wa Hanstone ni kwamba Diamond alikuwa akimuonea wivu Hanstone. Na Hanstone moja kati ya kipaji kikubwa sana ambacho huyu dogo anacho bana ni kuandika mistari mizuri. Yani dogo anajua sana kuandika, na ndio maana hapa amefunguka waziwazi kuwa kila akileta nyimbo yake bana wanaiogopa, wanajua kabisa dogo huu wimbo akitoa ni lazima tu atatoka, na ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anamfichia hivi au anamvimbia na kumuonesha kwamba huu wimbo haitakiwi kutoka, na kama ukitaka utoke basi huu wimbo inabidi unipatie mimi niweze kufanya ngoma